Kwenye ile tulikuwa kwenye 40, si ndio? Tukasema kwenye 40 kuna udhihirisho. Kwenye 40 kuna kuona yasiyoonekana. Lakini nikasema kwenye 40 ndipo panatokea nguvu ya maombi. Tumalizie kwenye 40, shetani huwa hajifichi tena. Inapotimia 40, hata angejificha wapi anaibuka mwenyewe. 40 inapotimia, hakuna kitu kinakuwa hidden again, hakuna kitu kinafichika, kila kitu kinakuwa open. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamzungumzia Nuhu kwenye kile kitabu cha Mwanzo 8:7. 8:7, Mwanzo 8:7. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo 8:7, Biblia inasema hivi.
8:7 Inasema
Ndiyo.
akatoa kunguru,
Akatoa kunguru.
naye akatoka akaenda huko na huko.
Kunguru alitolewa ni siku ya ngapi?
40.
Siku 40. Sema kunguru alitolewa siku ya 40. Kwa hiyo akamtoa kunguru ile siku ya 40. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuliona kwenye kile kitabu cha Luka sura ile 4 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 10. Nisome mistari miwili ya kwanza na mistari miwili ya mwisho. Biblia inasemaje? Luka sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 10, lakini soma miwili ya kwanza na miwili ile ya mwisho.
Amen. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
alirudi kutoka Yordani,
akarudi kutoka Yordani,
akaongozwa na Roho muda wa siku 40,
akaongozwa na Roho muda wa siku 40.
wa siku 40
Sema siku 40. Ndiyo, nyikani.
nyikani. Ibilisi akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu.
Ibilisi akijaribiwa na Ibilisi, siku hizo zote alikuwa hali kitu.
Hata zilipotimia
Hata zilipotimia aliona njaa.
aliona njaa.
Zilipotimia nini? Siku 40. Tunakwenda pamoja kanisa.
Amen. Akamwongoza mpaka Yerusalemu,
Akamwongoza Yerusalemu,
akamweka juu ya kinara
akamweka juu ya kila, ndiyo, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini.
cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake.
Ndiyo, imeandikwa atakuagizia malaika zako. Nani anasema kwa maana imeandikwa hapo? Nani anayesema? Nisikilizeni wana wa Mungu, kama shetani ana uwezo wa kusema kwa maana imeandikwa, ndio maana wewe unahitaji kujua zaidi kuliko shetani. Shetani huwa anamfunga mtu kupitia sheria, sheria ya kile ambacho anafikiri anakijua. Ndio maana you need more power kuhakikisha unachofikiri unakijua, uwe na uhakika na hicho kitu unakijua sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, mnanielewa sawa sawa? Fikiri shetani anaenda kwa Yesu, anamwambia Yesu kwa maana imeandikwa. Kwa hiyo wanashindana juu ya kile kilichoandikwa. Tena pale chini ya Alex.
Imeandikwa ya kwamba atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Ndiyo, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa mguu wako. Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana
Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Mungu wako. Basi alipomaliza,
Unaona hayo majibishano, huyu anasema imeandikwa na huyu naye anajibu anasema ime. Kwa lazima uwe na hoja. Tell your neighbor uwe na hoja. Msemeshe jirani, mwambie uwe na hoja. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema Mathayo 4 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema kisha
kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
ndiyo ili ajaribiwe na Ibilisi,
Akafunga siku 40
akafunga siku 40 mchana na usiku.
mchana na usiku.
Nenda Marko sura ya kwanza mstari wa 12. Marko sura ya kwanza ni ule wa 12.
Marko 1:12 Biblia inasemaje? Mwambie jirani yako tunaitafuta 40.
Yes. Mara Roho akamtoa aende nyikani,
Mara Roho akamtoa aende nyikani,
akawako huko jangwani siku 40,
akawako huko jangwani siku 40,
hali akijaribiwa na Shetani.
hali akijaribiwa na shetani.
Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri.
Ehe. Ishtua hapo kwanza.
Amen.
Nilichokuwa nataka kusema watu wajue, 40 inapotimia shetani huwa anatapatapa. 40 inapotimia wachawi wako huwa wanatapatapa. 40 inapotimia kuna wakati wanaweza wakajitutumua mpaka ukachanganyikiwa, ukahisi kana kwamba sasa ndo mambo yanakwenda kuwa magumu, kumbe ndo ameshakwisha. Wangapi wamewahi nyoka? Kama umewahi nyoka, inua mkono juu. Nyoka ukimpiga kichwa unaona amekufa kabisa. Kinachobaki ni kitu gani? Kitu gani kinabaki? Sasa ukiwa na akili, ukishapiga kichwa, hata akirusha mkia juu sio unachanganyikiwa, sababu sumu ya nyoka iko kwenye kichwa, silaha ya nyoka iko kwenye kichwa. Ukishapiga kichwa, hata kitikisa mkia, wewe shangilia, kwa sababu tayari umekwisha kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema Yesu akaingia kwenye maombi ya kufunga siku 40. Hali kitu, hafanyi chochote. Shetani hakushughulika sana, lakini alipoona Yesu anakwenda kutimiza, ilipotimia siku ya 40, ndipo shetani alihangaika kwa spidi kubwa. Na leo natamani muelewe, shetani hana uwezo wa kumshika mtu, hana jeuri ya kukushika. Jeuri ya shetani ni kukushawishi, na ushawishi wa shetani anatumia mazingira, anaipima akili yako, halafu anapitia kwenye mwainisho wa akili ulionayo. Naongea na watu wananielewa. Yeye atachukua shida na kuzileta machoni pako, atachukua jambo gumu atalileta machoni pako. Atakachokiambia ni kwambia unaona, unaona. Sasa ni lazima uwe na ufahamu kwamba shetani usinibabaishe na kitu ambacho unanionyesha, lakini huna uwezo wa kunibebesha. Sukuma jirani yako, mwambie kuna kitu anaelewa. Wangapi wanaelewa kile anafundisha? Shetani hana uwezo, kadhalika wachawi hawana uwezo. Ndio maana mchawi hata kama wapo hapa wanaweza kutusaidia. Wachawi wote mikono juu, watusaidie kitu hapa. Mchawi akitaka kukuroga, akikukuta umefurahi, akikukuta unaimba tenzi, hawezi, tunguli zinagoma. Atakachokifanya yeye, atatengeneza mazingira uharibikiwe. Unapoharibikiwa, unaponuna, unapokasirika, uwepo wa Roho Mtakatifu unatoka. Ukishatoka unabaki peke yako. Ukishabaki peke yako, akirusha mishale inakupata, because you are alone, uko peke yako. Mtu mmoja aseme amen. Geukia jirani yako mwambie you get it. Wangapi wananielewa? Sukuma jirani yako mwambie sikiliza, itakusaidia. Sasa ukitaka umkwaze mchawi, wakati anataka wewe uharibikiwe, toa tabasamu la maana. Anakuambia wewe nitakubadilisha kuwa kuku sasa hivi. Mwambie wewe, sikiliza, kabla hujanibadilisha mimi kuwa kuku, wewe niisha kubadilisha tangu jana. Maana aliye upande wako ni mkuu kuliko wao. Na Biblia yangu inaniambia walio wa Bwana wanajua tuna uhakika na yeye tunayemwabudu. Ndio maana nasema hatumo miongoni mwa wasitao na wenye mashaka. We are sure with whom we worship. Tuna uhakika na huyo tunaye mwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa 40 inapotimia, hauhitaji kufanya mchezo. 40 inapotimia, shetani huwa hatulii.
40 inapotimia, shetani anaanza kutapatapa. 40 inapotimia, shetani ashikili kitu kimoja, atajaribu hiki, atajaribu hiki, atajaribu hiki, atajaribu hiki na kile. Hiyo jue 40 imeshatimia. Sasa anaona kabisa unaingia kwenye hatima iliyo njema, anaona kabisa. Ndio maana 40 inapotimia utashangaa muda umefika kwenda ibadani, unapigiwa simu, aisee, nakuja kuleta deni lako. Wewe usiangalie lile deni, manake kama 40 imetimia utapata zaidi ya fedha ile. Mwambie yule anayekudai, kwa kuwa anakudai wewe utaletea hata kesho. Usibabaishwe, usizubaishwe, ujue 40 imeenda kutimia. Sema amen. Tell your neighbor, mwambie 40 inapotimia unahitaji kuwa makini. Wangapi wananielewa sawa sawa? Sikiliza, ile siku ya 40 maandiko yanasema Yesu alipofunga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, anaenda mpaka 15, 30, shetani hana shida, kwa sababu huwa anafahamu ni kawaida ya mwanadamu yeyote kuanza kwa jambo, lakini si wanadamu wote wanaweza kuanza na kumaliza na jambo. Wengi wanaanza, sio wengi wanamaliza. Wengi wanaanza, sio wengi wanafika kwenye hati. Mipango hiyo hiyo uliyopanga wewe, wako watu sio wafahamu na unaowafahamu walipanga kama wewe, ila hawajawahi fanikiwa. Na walipoferi wakaanza kutoa ushuhuda kwamba hili jambo haliwezekanaki, tuliwahi fanya hata sisi. Leo unapoona I'm preaching here, tuna watu ambao tayari walianza huduma hata kabla yetu sisi akina Apostle, na wakasema, bwana mdogo, tuambie sisi huduma haiwezi kwenda Mbeya, tuambie huduma haziendi. Wale ni watu walioshindwa, wale ni watu walioferi. Mtu mmoja seme amena. Sema wale ni watu walioshindwa. Piga kelele, sema watu walioshindwa. Lakini baada ya hapo naona unapoanza shetani anaweza akakupigia makofi. Onyesha kumaliza na hilo jambo. Hakuna atakaye kupigia makofi. Wengi wataingiwa na hofu, wengi wataingiwa na woga. Ndio maana mwimbaji mmoja aliimba wimbo mzuri sana, anasema alipoianza safari walimtia moyo, alipoonyesha mafanikio wakainua vikwazo. Unapoanza, kwa sababu mwanzo ni wengi wanaanza, lakini sio wote wanaomaliza. Okay, kama hujaelewa hilo, fuatilia siku ambayo mtu fulani au ndugu fulani au we mwenyewe ulipoumwa. Siku ya kwanza ulipoumwa kwa hospitali, vikapu vya ugali, vikapu vya mpunga viliongozana namna hii. Kila mtu alijitambulisha ni ndugu yako. Lakini ilipoonekana ugonjwa wako unaendelea unakamata kama miezi miwili, wakaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine. Fuatilia waliomaliza na wewe mpaka mwisho ni wangapi. Utashangaa baadaye ukaanza kula chakula cha msaada hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa kile nafundisha? Sasa 40 inapotimia, maana yake ninachotamani kufundisha, jifunze kung'ang'ania mpaka 40 itokee. Na nina uhakika leo ninapohubiri hapa, najua 40 ya mafanikio yako imeshatokea. Ndio maana tuko hapa. Wale waliokuwepo toka mwanzo wanaelewa. Huu muujiza ambao nauzungumzia hapa ni muujiza ambao ulishatokea tarehe 1 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Majibu yako yalishaachiliwa, kibali chako kilishaachiliwa, neema yako ilishaachiliwa. Tangu tarehe ngapi? Tarehe 1 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Kwa nini tunasema tangu tarehe 1? Kwa sababu Biblia inatuambia ilifika tarehe 1